Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man halafa billahi falyasduq, yule atakayeapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, basi aape kweli, asitanie. Waman hulifa lahu billahi falyardha, na yule atakayeambiwa aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, basi aridhie kule kuapa kwake. Waman lam yardha billahi falaisa min Allahi, na yule ambaye hatokuwa tayari kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo si wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha umuhimu wa kiapo. Mtu ambaye ataambiwa aape, labda ni mahakamani, labda ni sehemu yoyote, ataambiwa aape, basi aape kweli, sio aape kiuongo uongo kuonyesha watu. Mtu atakayeapishwa aape kweli kweli, aape kwa jambo la kweli. Na yule atakayeambiwa aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, aridhie kwenye nafsi yake kwamba kile anachokiapia anakiapia kweli, sio kimchezo mchezo. Unashika msahafu unaapa, mimi naapa nitatumikia, si nitafanya hivi, kisha ukitoka hapo unakwenda kuyafanya uyatakayo wewe. Apa ukiridhia kile unachokiapia, wakiapia kweli. Na yule ambaye hatoridhia kule kuapa kwake, basi huyo pia ajue yeye hajaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu si mtu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mtu aliyekuwa kweli yeye ni Muislamu wa kweli, ni mtu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuacha kuridhia kuwapa kiapo ambacho kitakuwa ni cha kweli na atakifanyia kazi. Kinyume cha hivyo, basi yeye pia atakuwa hajaridhiwa na Allah, kwa sababu atakuwa anaapa uongo. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwapa viapo vya kweli na wenye kuridhia katika kuwapa, na tuvitumikie viapo vyetu kuwa kweli. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.